Mwigizaji wa Korea Kusini Kim Sae-Ron amepatikana akiwa amefariki katika jiji la Seoul, polisi wanasema. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 24 aligundulika nyumbani kwake katika wilaya ya Seongsu-dong ya jiji la Seoul na rafiki yake. Maafisa wanasema hawajakutana na dalili za mchezo mchafu na wanachunguza chanzo cha kifo hicho. Kim alianza kazi yake kama mwigizaji mtoto na alionekana kama mmoja wa waigizaji vijana wa Korea Kusini waliokuwa na matumaini makubwa. Alizaliwa Seoul mwaka 2000, alijulikana zaidi kwa jukumu lake katika filamu ya mwaka 2009 A Brand New Life ambayo ilimleta kwenye tamasha la filamu la Cannes. Aliendelea kuigiza katika filamu ya The Man from Nowhere ya mwaka 2010 ambayo ilishika nafasi ya juu kwa mapato nchini Korea Kusini na pia katika thriller ya mwaka 2012 The Neighbor ambapo alipokea kutambuliwa kwa uigizaji wake. Madhumuni mengine maarufu ni filamu ya mwaka 2014 A Girl at My Door na majukumu ya televisheni kama Mirror of the Witch ya mwaka 2016. Mwigizaji huyo alijitoa hasa kwa macho ya umma mwaka 2022 kutokana na tukio la kuendesha gari akiwa amelewa, na kwa ajili ya tukio hilo alipigwa faini ya takriban euro 11,000 mnamo Aprili mwaka 2023. Jukumu la mwisho la Kim lilikuwa katika tamthilia ya Kiarabu ya mwaka 2023 Bloodhounds ya Netflix. Inaripotiwa kwamba sehemu kubwa ya jukumu lake ilifutwa kutokana na tukio la kuendesha gari akiwa amelewa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.